Moyo ukipenda hauna subira, habibti habibti halat kweli na kupenda. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, ninakupa tu kionjo bwana. Hii ni kaswaida iliyoimbwa na Fanani akiwa pamoja na Zabibu, inaitwa Moyo. Bwana, utajiuliza kwa nini Shaabani Ladhi mzee wa Kundadunda anaipiga kila siku akiwa MUM FM sauti ya taaluma. Basi hapa nimetoka moja kwa moja kutoka pale MUM FM mpaka Morogoro Kihonda kwa Chambo. Nipo hapa Masjidi Luqmani Islamia. Unamjua kuna nini katika siku ya leo katika madrasa zetu hapa? Ungana nami Shaabani Ladhi mzee wa Kudundadunda katika safari hii ya Masjidi Luqmani Islamia. Unataka kujua nini watoto hao wa madrasa wametuandalia nini katika siku ya leo? Basi nikwambie tu usiondoke. Kameramani wangu ni naye pale Kahil, lakini director wa safari nzima ni Hamadi Suleiman. Ungana nasi hapa basi, usitoe jicho lako. Karibu. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, hivi sasa nipo ndani ya Madrasa Luqman Islamia na hawa ndio wanafunzi wa Madrasa Luqman Islamia, watakwenda kutujuza mambo mbalimbali yanayohusiana wataenda kutujuza mambo mbalimbali yanayohusiana na madrasa hii. Kipindi hewani nikwambie tu ni madrasa zetu. Jina langu ni Shaabani Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi mzee wa Kundadunda, na hapa ninao wanafunzi wenzangu watakwenda basi mimi naye kutuambia masuala mbalimbali ya dini. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, kabla hatujaanza na program tofauti tofauti, tutaanza na ufunguzi wa Qur'ani, na ninaye kijana hapa Hamisi atakwenda kutusomea Qur'ani tukufu, ikionyesha ishara ya kuwa tumeanza rasmi kipindi chetu cha madrasa zetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaweza ukajitambulisha kwa faida ya mtazamaji wa MUM Online TV kisha ukasoma Qur'ani kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Hamis Salim Salum, mwanafunzi wa Madrasatul Luqman Islamia. Nitasomea Qur'an tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni kijana kutoka Madrasa Luqman Islamia ametufungulia kwa kusoma Qur'ani tukufu, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, baada ya kupata Qur'ani tukufu, basi usiondoke MUM Online TV, tutapata kujuzana nini kinaendelea baada ya hapo. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, baada ya kusikia Qur'ani tukufu, hivi sasa ninaye mwanafunzi mwingine na tumeanza rasmi mada, na hapa mwanafunzi huyu atatusomea chochote kitu kutoka katika somo la sira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaweza ukajitambulisha majina yako kwa faida ya mtazamaji wangu wa MUM Online TV?
Kwa majina naitwa Fatuma Rua, nimekaa mbele yenu kuwasomea somo la sira.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alladhi haraba albatila wa ayyada alhaqa wa tamasa radhaila wa ahya alfadhaila wa tammama makarimal akhlaq. Amma ba'd. Ayatul hijab, aya ya hijabu. Fi sanati alkhamisati, katika mwaka wa tano, nazalat ayatul hijabi, iliteremka aya ya hijabu. Wa huwa khasun binisai rasuli sallallahu alayhi wasallam, nayo inawahusu wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha saaltumuhunna mataan, na mnapowauliza wakeze Mtume kitu chochote, fasaluhunna min warai hijabi, waulizeni nyuma ya pazia. Dhalikum, kufanya hayo, atharu likulubikum, kutasafisha nyoo zenu, wa kulubihinna, na nyoo zao. Ama khairu azwajihi, ama wasiokuwa wake zake Mtume, fa umirna baghadhul basar, wameamrishwa kuinamisha macho.
Wa an la yubidina zinatahunna, na wala wasidhihirishe vipambo vyao. Wayankasimu lhijabu, na imegawanyika hijabu, thalathatu aksami, vigawanyo vitatu. Ahaduha, cha kwanza, khasun binisai rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni chake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ithnan, na viwili, ya ummani, ni kwa wote, nisaa rasuli sallallahu alaihi wasallam, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairahunna, na wengineo wasiokuwa hao. Fal awwal, kwanza, huwa antastura almar'atu, ni kujistiri mwanamke, jamia badaniha, mwili wake wote, hata wajhaha, hata uso wake, wakafaiha, na viganja vya mikono. Wa huwa alladhi nazalat fihi, na hii ndiyo iliyoshuka ndani yake, ayatul hijabi, aya ya hijabu. Fi sha'ani nisai rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa khasun bihinna, nayo inawahusu wao peke yao. Athani, pili, antastura almar'atu, ni kujistiri mwanamke, jamia badaniha, mwili wake wote, illa wajha, isipokuwa uso, walkafaini, na viganja vya mikono. Wazada baadhi ulamai, na wakazidisha baadhi ya wanachuoni, alkadamaini, na nyayo mbili kuwa wazi, lilfakirati lawati, kwa wanawake mafukara, yashtahilna fil madhari, wanaofanya kazi mashambani. Kala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhan nabiyu, ewe Mtume, kulli azwajika, sema kuambia wake zako, wabanatika, na mabinti zako, wanisail mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, yudinina alaihinna, wajifunike juu yao, min jalabibihinna, kwa majalbabu yao. Wa kauluhu taala, kwa kauli yake na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yubidina zinatahunna, na wala wasidhihirishe vipambo vyao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yaliyodhihirika kwa wao. Wa hadha amun, na hii ni hukumu ya jumla kwa wanawake wote. Athalithu, tatu, an la yakuna ikhtilatu baina nisai warijal, kusiwe na mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, illa madhi mahrami, isipokuwa mtu awe na mahramu wake. Wa huwa amun linisai nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hukumu ya, na hii nayo ni hukumu ya jumla kwa wakeze Mtume na wanawake wengine wote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mumo Online TV, mwanadada huyu katupa habari nzima ya swala zima la hijabu. Unajua chimbuko la hijabu limetokea wapi? Katupa aya, katuonesha sheria inasemaje juu ya swala zima la hijabu. Sasa jitathmini mimi na wewe katika familia zetu. Je, familia zetu, wake zetu, watoto zetu wanavaa hijabu, wanajifunika, wanajistiri vizuri? Lakini utakuta ni mtihani mkubwa. Mimi kama kawaida yangu nikiwa ndani ya kipindi cha madrasa zetu huwa natembea na zawadi. Kijana atafanya vizuri, basi mimi nampa zawadi. Takbir! Takbir! Na mimi nitampatia zawadi hii hapa, asione mtu yoyote hii hapa. Shukrani. Takbir! Na mpenzi mtazamaji wa Mumo Online TV, baada ya kusikia mwanafunzi wa kwanza, hivi sasa ninaye mwanafunzi mwingine atakwenda kutufikishia katika somo zima la fiqhi, sheria. Tutapata kujua sheria inasemaje. Sasa sijui ndugu yangu hapa katuandalia kitu gani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.
Mzima?
Mzima.
Naam. Kwa majina unaitwa nani?
Mbwana.
Mbwana. Huyu ni Mbwana, atakwenda kutufikishia katika somo la fiqhi, si ndivyo? Bwana Mbwana mimi ni mjomba wangu. Sasa naogopa kumuuliza nini anataka kutufikishia katika siku ya leo. Karibu Mumo Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
As-salatu, swala. As-salatu wajibatu, swala ni lazima. Ala kulli muslimi, kwa kila Muislamu. Waman tarakaha, Na mwenye kuiacha swala, fahuwa kafiru, huyo ni kafiri. Fa iza aradta swalata, na unapotaka kuswali, faksidi lmaa, yachukue maji, watawazwaha bihi, na uchukue udhu kwa maji hayo. Kul, sema, audhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajim, kutokana na shaitani muovu. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Summa staki, kisha piga mswaki. Ardhan watulan, mapana na marefu. Fil asnani, katika meno. Wadahilfan, na uingize mdomoni. Summa gsil kafaya, kisha osha viganja vyako vya mikono. Summa twamazmazu, kisha sukutua. Wastanshik, na upandishe maji puani. Wakul fi jamii dhalika, na useme katika yote hayo. Nawaitu sunnatal udhui, na nuia sunna ya udhu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, nilikwambia Mbwana ni mjomba wangu na ametuambia maneno mazito, ni swala zima la swala, lakini katufundisha jinsi gani mtu anaweza kuchukua udhu wake katika taratibu za kisheria za Kiislamu. Madrasa zetu kipindi hewani, lakini nipo hapa Madrasa Luqmani Islamia na nilikuwa naye hapa Mbwana, mimi nakwambia ni mjomba wangu. Takbir! Takbir! Basi mimi kama kaida yangu nitampatia zawadi yangu hii hapa mjomba. Zawadi bwana hii, si ndivyo? Aya, shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, baada ya kusikia somo la fiqhi, hivi sasa ninaye mwanafunzi mwingine Juma Sande atakwenda katika somo zima la tauhidi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, Sheikh umechangamka kweli kweli, si ndio?
Ndio.
Umemwandalia nini mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV katika siku ya leo?
Soma tauhidi.
Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi
Atauhidi, soma tauhidi. Uhibu Allah taala, nampenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Liannahu khalaqani, hakika yake yeye ameniumba mimi. Wa khalaqa abi wa ummi, na amemuumba babangu na mamangu. Wa jamia nasi, na watu wote. Wa khalaqa lana twama, na ametuumba sisi chakula. Alladhi, chakula ambacho nakuluhu, nakula. Walmaa alladhi, na maji ambayo nashrabuhu, na kunywa. Anaotii Allah, mimi namtii Mwenyezi Mungu. Wahibuhu aktha min kulli shay'in, na nampenda sana kuliko chochote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa ni Juma Sande amegusa katika somo zima la tauhid, anasema ana muslim saghira uhibbu Allah ta'ala. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Mimi kama kedangu nampatia zawadi. Bwana, zawadi hii usimpe mtu yoyote, usimuoneshe mtu yoyote, si ndivyo?
Ndio.
Mashaallah. Takbir! Naam, mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, baada ya kutoka kwenye tauhidi hivi sasa tunaelekea kwenye lugha la Arabia. Ninaye hapa Musa Omari Abdi atakwenda kutufikishia katika somo zima la lugha. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alughatun arabia, lugha ya Kiarabu. Zaraba, amepiga. Jalasa, amekaa. Kharaja, ametoka. Dakhara, ameingia. Kataba, ameandika. Karaa, amesoma. Nazara, ameangalia. Sakata, amenyamaza. Samia, amesikia. Alima, amejua. Fataha, amefungua. Rasama, amechora. Tuanze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, Mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, umesikia hapo bwana, mtu akikaa unasema vipi Kiarabu, lakini akiwa ameandika unasemaje, akisoma amefanyaje? Basi ilikuwa habari za kijana. Takbir! Mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, Ramadhani Omari Abdi amekuja hapa amesema hapana, nimemsikia kakaangu akienda vizuri kabisa katika somo la lugha, na mimi nasema nimekuja hapa nimuoneshe mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV chochote nachoelewa katika lugha ya Kiarabu. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmaul hasharati, majina ya dudu: kumu, chawa, baudhatun, mbu, bakun, kunguni, barusun, kiroboto, akrabun, nge, sulbanun, nyoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ametutajia hapa, amesema bwana kaka akaja kusema mtu akiandika amekuaje, akikaa amekaja, lakini yeye akaja kusema hapana, unamjua mbu wewe anaitwaje Kiarabu, lakini nge anaitwaje Kiarabu? Huyu ni mdogo mtu. Kaka mtu ametoa habari zake na mdogo mtu ametoa habari zake. Takbir! Takbir! Na mimi basi sitochelewesha, nimekuja na zawadi yangu hii hapa hii. Shukran sana Sheikh. Mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, baada ya kusikia mada mbalimbali zikisomwa na watoto hawa ndani ya Madrasatul Luqman Islamia, hivi sasa ni wasaa wa maswali na majibu. Mimi nikifika kila madrasa basi huwa naandaa maswali yangu matatu manne na kuleta kuwachangamsha kidogo watoto kiubongo. Na hivi sasa basi nitakwenda kuuliza swali namba 1. Vijana mpo tayari? Nataka mwanafunzi mmoja niambie Mtume kazaliwa wapi na pia alikufa wapi? Wa kwanza ataniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wapi, lakini wa pili atakwenda kunijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifia wapi. Nani atajibu swali hilo? Hapa shekhe, njoo.
Kwa majina anaitwa Hamis Salim Salum, mwanafunzi wa Madrasatul Luqman Islamia. Mtume amezaliwa Makka.
Amepata? Amepata? Takbir! Takbir! Basi mimi kama kaida yangu ninatembea na zawadi zangu, na hapa nitampatia zawadi asione mtu yoyote. Mashallah. Na nani atakwenda kunijibia jibu la pili? Nani atakwenda kunijibia jibu la pili? Karibu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Juma Sande. Mtume kafa Madina.
Mtume kafa Madina. Kweli kapata amekosa? Takbir! Takbir! Na mimi nitampatia zawadi. Makubaliano yetu tumesemaje?
Mtu asione.
Asione mtu yoyote. Mashallah. Mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, swali nambari 2 nitauliza hivi: ni ngapi adabu za wazazi wawili? Ngapi adabu za wazazi wawili? Nani atakwenda kunijibia swali hilo? Nani atakwenda kunijibia swali hilo? Ukti kule. Haya, nakuomba usogee mbele huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatuma Rua. Adabu za wazazi wawili hiya ithna ashara adaba, nazo ni adabu 12.
Mpenzi mtazamaji wa Mum Online TV, ametutajia adabu 12. Kweli amepata amekosa? Takbir! Sasa kwa faida ya mtazamaji wa Mum Online TV, naomba kijana utuambie adabu mbili tu bali tupate faida kwa pamoja.
Al-awwal, ya kwanza, Antasma kalamahuma, ni kusikiliza maneno ya wazazi wawili, walau shatman, japokuwa ni ya matusi, min khairi jawabi lahuma, pasi na kuwarudishia jawabu wazazi wawili. Athani, ya pili, antakuma likiyamihima, ni kusimama kuwasimamia wazazi wawili, taukiran lahuma, hali ya kuwaheshimu.
Hizo ni adabu mbili kwa faida, lakini mimi nikwambie tu Shaabani Ladhi mzee wako tunadunda, sitonyanyua kiwango mpaka nihakikishe amenifundisha adabu zote ili nipate kuzijua, na mimi nitakwenda kumpatia zawadi yangu. Takbir! Takbir! Na zawadi yangu hii hapa, ndio kama tulivyokubaliana nazo, si ndio? Mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, baada ya kusikia mada mbalimbali zilizosomwa na watoto hawa ndani ya Madrasa Luqmani Islamia, hivi sasa ninaye hapa ustadhi wa madrasa hii, atakwenda kujitambulisha majina yake na kutuhusia maneno mawili matatu. Ustadhi, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikukaribishe ndani ya Mumu Online TV.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameweza kutukutanisha katika jengo hili tukufu la Madrasatul Luqman Islamia kwa ajili ya kupeana changamoto mbalimbali za kidini ili kuweza kuipeleka dini mbele na kupeana fikra mbalimbali za kidini na kujua maendeleo ya madrasa yetu pamoja na wanafunzi wetu inshallah. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Madrasa yetu tupo nayo ikiwa sasa hivi mimi ndio mwalimu mlezi wa madrasa hii takriban ndani ya miaka miwili na nusu toka nihudhurie katika madrasa hii, nipo hapa na vijana hawa, lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana na hususwa katika maeneo yote tuliyokuwa nayo. Changamoto kubwa ni mahudhurio ya watoto si mazuri sana, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala wale wanaopatikana basi ndio hao hao ambao tuko nao tunaisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema in tansurullaha yansurukum, basi mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi watawanusuru. Kwa hiyo tunao wageni wetu ambao wametokea Mumu Online TV, tuko nao wanatupa changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wametuletea kwa leo, na kama mlivyowasikia vijana wameogelea katika mada mbalimbali, na sisi pia tumefurahi na kusikiliza mada hizo mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katuletea Qur'ani, ndiyo mwongozo wetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ninachohusia kwa wanafunzi pamoja na sisi sote ambao tumekusanyika hapa na kwa wazazi mbalimbali ambao hawapo wanatusikiliza kupitia Mumu Online TV, basi tuwaomba wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha Qur'an ni amana kwetu. Ikiwa tutaishika hii amana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi mambo mengi yatakuwa vizuri na tutapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata ulinzi wa malaika kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Aba Huraira radhiyallahu anhu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, majtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim sakina wa khaffatul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu, kwamba wanapokusanyika watu au hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakawa wanafahamishana wao kwa wao, ila Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu kwa watu hao, utulivu wa kiibada, utulivu wa kimawazo, utulivu wa fikra, utulivu mbalimbali katika neema ambazo Mwenyezi Mungu atazijalia ndani ya huo utulivu, kwa sababu wanashughulika na kitabu cha Allah na wanaambiana faida za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu vile vile analeta ulinzi wa malaika, na hao atawataja siku ya Kiyama kwamba hawa ndio watu ambao wao katika baraza langu. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akatuambia katika Suratul Hashr akasema, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aitahu khashian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anapiga mfano, anatuambia lau angeiteremsha hii Qur'an katika majabali au milima, basi ungeyaona majabali hayo na milima hiyo ni yenye kutetemeka na kupasuka pasuka kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema watilkal amthalu, huu ni mfano, nadhribuha linnas, hakuna wengine tunawapigia mfano huu ila tunawapigia wanadamu, la'allahum yatafakkarun, ili waweze kuifikiria Qur'ani kwamba ni kitu ambacho kina uzito, ni kitu ambacho kina maisha na mfumo mzima wa mwanadamu katika maisha yake. Lakini leo maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, Qur'ani leo iko nyuma ya migongo wa watu, watu hawaithamini Qur'ani. Kama mlivyoona ndugu zangu Waislamu, watoto waliokuwepo katika madrasa hawafiki hata 20. Kwa hiyo huu ni msiba wa Waislamu. Qur'ani imeteremshwa kwetu, tunatakiwa tufikirie na tulie na tuogope, kama vile Mwenyezi Mungu alipopiga mfano kwamba ingeteremshwa katika milima na majabali, basi majabali yangepasuka na kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani tumeteremshiwa sisi wanadamu. Kwa hiyo usia wangu kwa wazazi na Waislamu tuliokuwa ndani ya hii ya madrasa, tushikamane na Qur'ani ili tuweze kupata salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.